Mwambie. Mwambie nakupenda tena Yesu. Kadri unavyosema ndivyo anavyosikiliza, anavyosogea karibu na wewe na kuanza kushughulika na mahitaji yako. Ukinyamaza ni juu yako, lakini unaposema nakupenda, kuna nguvu ya ajabu inaachiliwa kwenye maisha yako. Na nguvu hiyo iko mahali hapa kwa ajili ya kutufungua. Kufungua fahamu zetu, kufungua mili yetu, kufungua kila kilichofungwa na ibilisi. Unaposema nakupenda, there is power in love. Unampenda nani asubuhi ya leo? Unampenda Yesu asubuhi ya leo? Kama unampenda Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu. Mwite Yesu asubuhi ya leo. Yesu wangu, Yesu wangu, nakupenda Yesu wangu, nakuhitaji. Ewe Yesu, ewe Yesu. Hebu inua mikono yako miwili yote, mwambie nakupenda, mwambie nakupenda. Come on now, louder. Mwambie nakupenda. Oh. Hakuna mwingine wa kumpenda ila ni Yesu tu. Nguvu yake inamiminika unaposema nakupenda. Mabadiliko yanatokea unaposema nakupenda. Muonekano wetu unabadilika tunaposema nakupenda. Mwite Yesu unayempenda, mwite Yesu. Yesu. Jiachie, jiachie mbele zake. Usipitwe na wakati huu, ndio wakati mwafaka wa kuonesha upendo wako kwake na yeye kuonyesha upendo wake kwako asubuhi ya leo. Kakaramaindozobokoshe. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Pazie sauti tena, mwite Yesu, mwite Yesu. Kama yule mwanamke aliyemwita Yesu akasema, Yesu wa Nazareti, niokoe. Yesu. Oh. Mwadhimishe Bwana, mwabudu, mwabudu. Usinyamaze, sema maneno kwa Mungu. Tamka unachokitaka. Umeshasema unampenda, tamka unachokitaka sasa, nawe utapokea katika jina la Yesu. Anza kutamka, anza kumwadhimisha, anza kuonyesha upendo wako kwake. Haleluya. Fungua kinywa chako, anza kumwadhimisha Bwana, mwambie unampenda. Haleluya, haleluya. Woo. Yeah. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Makaramando. Miro kosobolela kasha. Maindo lobote dekelele.
Somo langu nijiandae kwa wito mkuu. Na hauwezi kujiandaa peke yako, lazima Mungu akukutanishe na watu ambao wanaijua kweli. Kwa sababu Nehemia hakuzaliwa Israeli, alizaliwa Babylon. Lakini kuna watu Mungu ambao aliwaandaa, japokuwa walikuwa utumwani, hawakuyaacha maagizo ya nani? Ya Mungu. Ndani ya utumwa walimfundisha Nehemia na wakampa history kwamba wao si wa Babyloni, Wao ni Wayahudi wanaoishi katika nchi ya kuchukuliwa kwao. Kwa lazima uwe makini. Pointi ya kwanza, uwe makini sana Mungu anapokukutanisha na watu. Usimdharau mtu ambaye Mungu amekukutanisha naye. Inawezekana akawa hana muonekano mzuri kama unavyotaka. Inawezekana asiwe mtu mrefu sana kama unavyotaka, au akawa ni mtu ambaye wewe hutegemei kabisa anaweza kuwa ndo sababu ya wewe kufika mahala unapoenda. Kwa hiyo uwe makini sana Mungu anapokukutanisha na watu, kwa sababu kuna watu Mungu ameweka hazina kwa sababu ya kukusababisha wewe ufike katika wito wako mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Nehemia alifundishwa vitu hivi na watu ambao Mungu alikuwa amewaandaa. Labda nikwambie hivi, Mungu amekuandalia watu kwa sababu ya wito wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini hakikisha kwamba unapokutana na mtu, heshima iwe pale. Mheshimu mtu ambaye Mungu amekukutanisha naye. Halafu fungua moyo wako kwa sababu ya kujifunza. Si umenielewa? Lakini maana kuna kanuni hizi za wito mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kanuni ya kwanza kuelekea katika wito mkuu, cha kwanza lazima uwe na taarifa sahihi. Lazima uwe na taarifa sahihi kwa ajili ya kazi unayotaka kuifanya. Hiyo ni pointi ya kwanza. Taarifa, mtu aseme taarifa sahihi. Taarifa, tukizungumzia taarifa sahihi, kila ulimwengu una taarifa zake. Tukizungumzia taarifa sahihi kwa watu tuliookoka, tunazungumzia neno la Mungu. Tunazungumzia neno la Mungu. Biblia inasemaje kuhusu wewe? Inasemaje kuhusu wito wako? Ukisoma kwenye Biblia, watu wote wakuu wote, tukianzia kwa Ibrahim mwenyewe, aliitwa kwa sababu ya taifa la Israeli. Ndio lilianzia pale. Tukienda kwa Isaka, ukija kwa kina Yakobo na kina Esau, kuendelea akina Yusufu, wale watu ilikuwa ni kwa ajili ya kutumikia watu. Kwa hiyo lazima ujue kwamba unapoingia kanisani, unajua kanisani peke yake maisha hayaishii kanisani peke yake. Kanisani we just spend a few hours, lakini maisha mengi tunakuwa tuko nje ya nini? Ya kanisa. Kwa unapokuja hapa kanisani unakuja kupata taarifa za kutumia katika masaa yote unayokuwa kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Umenielewa? Kwa hiyo taarifa sahihi hizi kuzipata lazima usome neno la Mungu, lazima ukae chini ya walimu ambao Mungu amewaandaa. Lakini sasa Mungu ametuita kuwa watu wakuu. Lazima ujue kwamba destiny yako ni kuu zaidi ya ulivyo sasa hivi. Umenielewa? Lakini kwamba hatima yako uliopo sio hiyo. Hapo uko kwenye maandalizi peke yake ya kufikia hatima ulionayo. Kwa hiyo unaweza ukawa kwenye hali fulani sasa hivi, inawezekana ni ngumu, inawezekana kiuchumi ukawa hauko sahihi, inawezekana katika hali yoyote hata amani huna, japokuwa uko kanisani, lakini bado kuna mambo hayako sawa. Sio kila mtu ambaye yuko kanisani ana furaha. Unajua hiyo? Lakini sio kila mtu anayekuja kanisani moyo wake una furaha. Lakini labda nikuambie uhakika kwamba hata kama uwe huna furaha, alimradi uko ndani ya kanisa, furaha yako itapatikana kwa sababu uko mahala sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama huna amani, madamu uko ndani ya kanisa na taarifa sahihi zinazungumziwa, nakwambia amani yako itafanya nini? Itapatikana. Yamkini unaweza ukawa ni mgonjwa, unaumwa kabisa kabisa, na kuna watu wamesema bwana, hii haiwezekani. Labda nikwambie kwamba mbele ya mfalme wa wafalme aliyetoa ahadi akisema kwamba atakayemtumikia Mungu ataondoa ugonjwa katikati yake, neno lile linafanya kazi na unatakiwa ufanye nini? Uliamini na uendelee kuamini hivyo na kuhakikishia kwamba hakuna litakaloenda kinyume na neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nisome mstari kwanza wa kwanza kuzungumzia hizo taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee kitabu cha Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Nasema habari za Nehemia mwana wa Hakalia.
Ndio.
Ikawa katika mwezi wa
Ikawa mwezi wa Kisleu,
Kisleu mwaka wa 20,
mwaka wa 20,
nilipokuwapo Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda.
nilipokuwa Shushani ngomeni. Ndio.
Nami nikauliza habari za Wayahudi waliopona.
Sikiliza, Nehemia anasema nami nikauliza habari za Wayahudi waliofanya nini? Nipate taarifa. Nami nikauliza habari za Wayahudi waliopona. Wito mkuu wowote lazima taarifa kwanza zipatikane. Anasema
Hao watu wa uhamisho waliosalia na habari za Yerusalemu wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu.
Wakaniambia Wako katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu.
Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa.
Tena ukuta wa Yerusalemu umefanya nini? Umebomolewa.
Na malango yake yameteketezwa kwa moto.
Na malango yake yameteketezwa kwa nini? Kwa moto. Akapata taarifa sahihi. Ndio wito. Tumemaliza hapo.
Mstari wa 4 unasema, hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadhaa wa kadhaa, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni.
Sikiliza. Akapata taarifa. Ndiyo hapo sasa vision yake alipoanza kujua kwamba ninahitaji kujenga ukuta tena wa Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisema wito mkuu haimaanishi lazima uwe mhubiri. It's not necessary you have to be a preacher. Unaweza ukawa ni mfanyabiashara. Umeelewa? Lakini ni mfanyabiashara kwa sababu mfanyabiashara pia ni mtumishi wa nani? Wa Mungu, kwa sababu faida anayoipata anatoa 10% kanisani, injili inafanya nini? Inahubiriwa. Umenielewa? Inawezekana wewe ni muombaji tu. Umenielewa? Lakini kwa sio lazima uwe mhubiri. Unaweza ukawa wewe ni dereva tu hata wa bajaji au bodaboda au dereva wa taxi. Katika hiyo taarifa yako ya biashara lazima uwe na taarifa sahihi kwamba biashara hii nikitaka kuifanya nifanyeje? Je, nikitaka kupaki taxi yangu kwa mwezi huu nikapaki wapi? Je, watalii wanapatikana wapi vizuri? Umenielewa? Lakini ukiwa ni mvuvi, je, unatakiwa kuvua wakati gani? Umenielewa? Lakini ukiwa unasoma sasa hivi unatakiwa usome masomo yapi kwa sababu ya market iliyopo? Kwa sababu usisome tu kwa sababu watu wanasoma. Unaweza ukawa unasoma somo alafu baada ya miaka 3 haliko kwenye market. Umeelewa? Kwamba sasa hivi naingia shule kusoma. Je, haya masomo ninayosoma baada ya miaka 6 yatakuwa je, yako kwenye market au yatakuwa hayapo kwenye market? Kwa hiyo ukipata taarifa sahihi unaweza ukaanza kusomea kitu wakakucheka. Wakasema huyu mjinga anasomea kitu hata hakipo. Baada ya miaka 6 demand ni kubwa kuliko supply. Mishahara yake inakuwa ni mikubwa. Tukizungumza utumishi, hatuzungumzii utumishi tu wa kuhubiri, utumishi wa kazi yoyote unayofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa huwezi kuwa na wito mkuu kama hauna taarifa sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakupa taarifa hizo kusudi ujue ubalance equation kwamba nakufundisha kitu ambacho ni sahihi. Haleluya. Kwa sababu ulimwengu ni dynamic bwana. Unachofanya kitu leo lazima uendelee kupata taarifa sahihi kwa sababu ya mabadiliko yanayokuja. Haleluya. Kuna ushindani mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kupata taarifa sahihi, kinachofuata, ukipata taarifa sahihi, kinachofuata ni maombi. Usiombe bila kuwa na taarifa sahihi. Sasa utaomba kitu gani? Yaani usikurupuke tu kuomba tu kwamba leo tuna maombi alafu mnakuja kupangia maombi hapa. Kwenye nini? Kwenye maombi. Lazima mpate taarifa sahihi kwamba Kwa nini tunaomba? Kwa nini tunaomba? Sasa nisikilize. Nehemia aliomba baada ya kujua kwamba ukuta wa Yerusalemu umevunjika na watu wako kwenye dhiki kubwa, tena wako kwenye mashutumu. Umeelewa? Akaingia kuomba. Nisomee. Anzia mstari wa 4. Usikilize maombi ambayo aliomba Nehemia.
Hata ikawa niliposikia maneno hayo,
Hata niliposikia hizo taarifa, nikaketi, nikalia,
nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadhaa wa kadhaa,
nikaomboleza siku kadhaa wa kadhaa,
kisha nikafunga,
kisha nikafunga,
nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni.
Sikiliza, baada ya kupata taarifa, wito ukaanza kufanya kazi. Na huwezi kuwa na wito mkuu ukafanya kazi bila maombi. Utakuwa unapoteza muda. Na maombi lazima yatokane na taarifa sahihi. Anasema aliposikia akalia, akaomboleza, akaugua, akafunga na kuomba. Anasemaje?
Nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni,
Nakusihi e Bwana wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya,
Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao.
Sasa sikiliza protocol ya maombi ya Nehemia. Kwa sababu hata maombi yako na protocol zake. Mungu mkuu, mwenye kuogofya. Wanafunzi walipomuuliza Yesu, tufundishe nasi kuomba, aliwaambiaje? Ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ina maana kabla ya kuanza kuomba usianze kuzungumzia matatizo yako kwanza. Unapoingia kuomba, msifu Mungu katika hali ulionayo. Si umeelewa? Kwamba wewe ni Mungu, yani regardless ya matatizo, lakini nakuja kwa Mungu ambaye anaweza kusolve matatizo yangu. Kwa hiyo Nehemia alianza kutaja ukuu wa Mungu kwanza, sawa sawa na maelekezo ya Yesu alivyotufundisha. Si umeelewa? Lakini ndio maana sifa na kuabudu ni muhimu kabla ya kupresent shida zako kwa Mungu. Usiende kwa Mungu pale pale unapiga magoti ukasema Baba leo sina mchele. Yaani hujaanza, yaani tuombe, Baba tunaomba mchele maana hatujala. Umeelewa lakini? Au Baba sasa nahitaji nyumba. Oh Baba nimepiga magoti nataka mchumba. Hapana. Nenda kwa Mungu, taja ukubwa wake kama alivyosema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Nehemia aliomba hivyo kabla ya kwenda kwenye. Kwa jifunze kumsifu Mungu katika kila hali ulionayo. Hata kama una pain ya kiasi gani, ile maumivu haiondoi ukuu wa Mungu wala haimpunguzi Mungu kuwa Mungu. Usiende kwa Mungu ukiwa umekata tamaa kwamba sasa kwanza na shida, hata namwombaje Mungu sasa? Angalia jana tumemwomba Mungu atupe hela ya umeme, tumelala gizani. Mimi juzi niliomba tenda yangu, hata nimeshindwa, sijapata kazi yoyote. Watoto wangu wako nyumbani, simeshindwa kulipa school fees. Kodi ya nyumba sijalipa. Hapana, yani hata kama ukilala nje Mungu anabaki kuwa Mungu. Wewe unatakiwa kumshukuru Mungu ukiwa nje hapo hapo, mshukuru Mungu kama chizi. Mungu asante kwa sababu ni Mungu, zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Na kulala nje hivi bado wewe ni Mungu wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu endelea na mstari unaofuata. Pointi ya kwanza nimesema taarifa, ya pili
Mstari wa 6 unasema, tega sikio lako.
Baada ya kusema maneno yale akasemaje? Tega sikio lako.
Macho yako yafumbuke upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoyaomba mbele zako wakati huu.
Tuendelee.
Mchana na usiku. Kwa ajili ya wana wa Israeli.
Kwa ajili ya wana wa Israeli.
Watumishi wako.
Watumishi wako.
Hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli.
Sikiliza. Baada ya Shukuru Mungu na kulitaja jina lake, akaingia kwenye kuungama dhambi zao. Si unajua kila binadamu ana mapungufu yake. Sio mbaya kumwambia Mungu, nisamehe kwa kila nilichokifanya. I'm wrong. Kuwa honest kwa Mungu. Umeelewa?
Amen.
Alafu sasa kwa sababu ni binadamu, ungama dhambi zako. Kama umekosea, ungama kwa Mungu. Mungu ni mwaminifu, anakusamehe pale pale. Tena hachukui hata siku mbili tatu. On the spot. Mungu anataka tu kwamba ukubaliane na kosa ulilofanya na unajua ni kosa. Basi Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ukiendelea zaidi katika mstari ule, Nehemia akamkumbusha Mungu agano. Hebu soma.
Mstari wa 8 unasema, na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako.
Likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi
wako ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa.
ukisema
Bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na unapoomba lazima uombe sawasawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Nehemia aliungama dhambi na bado akamkumbusha Mungu agano. Kwa sababu Mungu alisema mkiniacha nitawatawanya, lakini mkinirejea mkaungama dhambi zenu nitawakusanya tena, hata kama mmetawanyika katika ulimwengu wote. Kwa hiyo Nehemia akamkumbusha Mungu agano na maneno aliyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoomba lazima uombe sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kama ni afya, Mungu anasemaje kuwa kwenye afya? Mungu anasema kwenye afya, Bwana Yesu asifiwe sana, katika kitabu cha Kutoka kwamba lazima umtumikie Mungu. Mtu anayemtumikia Mungu atamuondolea ugonjwa katikati yake, na hapa atakuwepo na tasa wala atakayeharibu mimba. Sasa unapomtumikia Mungu lazima umkumbushe, mwambie Bwana Mungu, mimi ninakutumikia sawa sawa na neno lako ulivyosema kwamba nanyi mtamtumikia Mungu wenu, naye atabariki chakula na maji yenu na atawaondolea ugonjwa, hapata kuwepo na tasa. Kwambia Mungu, ni haki yangu mimi kuwa mzima kwa sababu mimi ni mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Likumbuke neno lako kwa sababu mimi ni mtumishi. Hakuna mtumishi wa Mungu anayepaswa kuwa mgonjwa. Hakuna mtumishi wa Mungu anayepaswa kuwa maskini. Hakuna mtumishi wa Mungu anayepaswa kutokuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa nje ya pale, lazima utajikuta umeingia katika mitego. Kwa hiyo lazima uombe sawasawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Leo nafundisha. Naenda kwenye pointi ya tatu. Na ukishaomba kuna kitu kinazaliwa kinaitwa imani, faith. Umeelewa? Taarifa, maombi, halafu imani. Automatically ukianza kuomba, imani inapatikana ndani yako. Na Biblia inasema kwamba yote yawezekana kwa yeye aaminiye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote yawezekana kwa yeye aaminiye. Ukiwa na taarifa sahihi, ukaomba, tena ukaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, imani itakayozaliwa inazaliwa kwa sababu ya taarifa sahihi na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani hiyo haitashindwa jambo lolote. Ndio maana Biblia inasema kwamba mkiwa na imani hata punje ya haradali, mtauambia mlima huu ng'oke, nao utang'oka ukatupe wapi? Baharini. Biblia ikisema mlima haimaanishi mlima kama Kilimanjaro. Inaongelea obstacles zako za kimaisha, majaribu unayokutana nayo kwenye maisha kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndo milima inayozungumzwa. Kuna watu wana milima katika biashara zao, hasongi mbele, kila akifanya jambo yuko pale pale, hajawahi kuvuka sehemu nyingine. Unajua mlima unakuzuia kuona pande ya pili, lakini mlima ukiondolewa pande ya pili unaweza ukafanya nini? Ukaona. Sasa mtu anayeomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, hakuna mlima unaweza ukabaki kwake. Hata kama kuna kansa imezungumzwa iko ndani ya mwili wake, kwa imani alionayo, Biblia inasema kwamba mwenye imani hatashindwa jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakapoomba imani lazima itazaliwa, na ukiwa na imani utakuwa na ujasiri wa kuingia popote unapotaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utatamka jambo lolote na litakuwa. Ukiwa unafanya biashara, hakuna dhuluma, hakuna kula hasara.
Wewe utakuwa kichwa popote unapoingia.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mtakuwa vichwa wala hamtakuwa mkia.
Amen.
Popote utakapokwenda utakuwa kiongozi, kwa sababu una taarifa sahihi, unaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, imani iko ndani yako, hakuna cha kukuzuia. Wewe utakuwa kiongozi, utakuwa kichwa popote unapoingia, ndipo wito wako utapokuwa sahihi, maana utawaongoza watu kuwapeleka sehemu ambayo ni sahihi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana uwe makini sana unamfuata nani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uwe makini sana unamfuata nani. Na baada ya kupata imani, kitu kinachofuata ni kuchukua uamuzi. Yaani utakuwa unachukua uamuzi ukiwa unajua umeamua kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utakuwa unachukua uamuzi kwa uhakika kwamba nilichokiamua kiko sahihi, na Roho wa Mungu atakuongoza kwa jambo lolote unalolifanya. Hata ukiwa unafanya biashara, Mungu anaweza kukwambia kabisa, bwana, hii tenda wala usiombe, achana nayo, hii sio ya kwako, achana. Yaani inaweza ikawa ina hela nyingi, lakini Roho Mtakatifu anakuambia sasa unachukua uamuzi, unaacha kuomba, ila watu wanasema inakuwaje? Anasema Mungu ameshakuongoza, ameshakuonyesha jambo la kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imani unayo na uamuzi unaochukua, na Mungu akikwambia iendee hiyo, ukiiendea hakuna mtu atashindana na wewe. Msome Daudi, alikuwa anamuuliza Mungu, je, niwafuatie watu hawa? Daudi alikuwa anaomba kwanza, halafu ndo anachukua uamuzi. Anamuomba Mungu, je, niwafuatie watu hawa? Je, nitawapata? Mungu anamwambia wafuatie, utawapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi akitoka kuomba anachukua uamuzi wa kuwafuatia watu, anawapata na anawapiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu akupe neema ya kupata taarifa sahihi. Mungu akupe neema ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akupe neema ya imani, na Mungu akupe neema ya kuchukua uamuzi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Billionaire Ministry, tunawakaribisha watu wote wa dini zote katika ibada zetu kama ifuatavyo: Jumapili saa 3 kamili asubuhi, Jumanne maombi na maombezi saa 11 kamili jioni, Alhamisi mafundisho saa 10 kamili jioni, mkesha kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Kumbuka, kanisa lipo barabara ya Shekilango, kituo cha Lego ndani ya 92 Hotel. Wote mnakaribishwa.